Hebu sema fire. Watu hawa ni watu waliotekwa, wamenaswa katika mashimo, wamekuwa mawindo wala hapana sema irudishe. Halo, kama walitamka kwenye familia yako wakasema hautokaa ufanikiwe, na wakategemea kuna mtu atatokea akasema rudisha. Leo mimi kama mtume ninasema rudisha maisha yako. Nawaambia warudishe nyota yako, ninawaambia warudishe kizazi chako, ninawaambia warudishe mwili wako, ninawaambia warudishe afya yako, ninawaambia warudishe watoto wako, ninawaambia warudishe mume wako. Hebu sema njaa. Si kama unaelewa vizuri. Kuna wakati unapita mahali ambapo maadui zako wanacheka, maadui zako wanafurahi, wanasema tumemweza. Lo, wanasema nini? Tumemweza. Lakini nataka nikwambie, hao ambao wanasema wamekuweza, wageni nyakati chache zinazokuja watashangaa umeponyoka mikononi mwao, watashangaa umeponyoka kwenye hilo tatizo ulikuwa nalo, wanashangaa umeponyoka kwenye kilio ulichokuwa nacho, maana Yesu amekutoa, amekupeleka kiwango kingine, amekupeleka ngamo nyingine, amekuinua kwenye level nyingine. Hebu sema fire! Hello.